Mchana wa leo ni nguvu ya Mungu, au unaweza kuandika nguvu ya imani. Nguvu ya imani, sawa. Andika nguvu ya Mungu, sawa. Maana imani yetu inatokana na Mungu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza nguvu, jua kwamba ziko nguvu za namna mbalimbali katika ulimwengu huu au katika dunia hii. Ziko nguvu. Kwa hiyo somo letu tutakwenda kuliangalia katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 21, na tutakwenda kusoma ule mstari kuanzia wa 18 mpaka mstari wa 22.
Biblia inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya neno hili ambalo Baba unakwenda kusema nasi katika mchana huu wa leo. Nasi Mungu, watoto wako, tunahitaji Bwana utufundishe na utuelekeze. Na mahali pengine Baba, wanafunzi hao wakina Petro wakasema, Bwana tuongezee imani. Hivyo Baba, tunakuja kwako mchana huu wa leo, tunataka kuona nguvu ya imani ikitenda kazi katika maisha yetu na ikitenda kazi katika utumishi wetu. Kwa hiyo Baba, tufundishe, nena na kila mmoja wetu Baba, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa leo tunataka tuzungumze au tuangalie nguvu inayotokana na imani au inayotokana na Mungu. Imani au na Mungu. Napozungumza imani, kuna imani nyingi. Napozungumza habari za Mungu, kuna miungu wengi. Lakini nataka nizungumze habari za imani iliyo hai na Mungu ambaye yuko hai. Kuna imani zipo na zinaweza zikasema kwamba zina Mungu lakini si Mungu halisia wala si Mungu wa kweli. Iko miungu bandia na watu wanatafuta au wanalazimisha kuamini, lakini nataka kukwambia yuko Mungu na nguvu zake. Iko imani itendayo kazi katika mtu anayemwamini Mungu aliye hai. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaona habari hii fupi ambayo tunajifunza kutoka katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tunapozungumza habari za huyu Yesu, ni yule ambaye alizaliwa pale Bethlehem, akalelewa mama yake Mariamu pamoja na Yusufu. Na wakati ulipofika, Yesu alianza kutambulisha Ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Watu wengine hawakumwelewa, na hata ukiangalia katika Biblia kuna watu wengine walikuwa wanamuita, walikuwa na wagonjwa, halafu wanasema mwana wa Daudi, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, sababu hawakujua ya kwamba Kristo ni mwana wa nani. Kwa hiyo Yesu aliendelea kujitambulisha kwamba ni mwana wa Mungu, lakini tunaona ya kwamba anakwenda mpaka anafikia mahali anakwenda msalabani, yaani ule msalaba anakwenda kusulubishwa. Watu wanasema apigwe huyo mwongo, na wengine hawakutaka kusikiliza imani yake. Na hata leo tulikuwa tuna wakati fulani nilikuwa nasafiri, nilikuwa nazungumza habari za imani hii, anasema Bwana, hiyo imani haipo tena, ni uongo, usituambie upuzi huo. Naona nimeshuhudia kuna watu wengine mpaka wanapiga watu makofi. Hata mimi mwenyewe nilitundikwa siku moja ngumi, ukaambiwa ukipiga ngumi ya usoni hapa lazima damu itoke. Kwa hiyo damu ikatoka na watu wakafurahia, mlokole kapigwa, kapigwa. Lakini vita si vyangu mimi, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Na kukumbuka yule ndugu, kifo chake kilikuwa kibaya sana. Gari lilipinduka, walikuwemo watu kama 60 na kitu, lakini aliyekufa ni yeye peke yake. Sema amen. Peke yake. Wakati ananidunda ngumi na hubiri Injili, damu zinatoka, nachukua shati na napangusa, anacheka, wanacheka, mlokole kapatikana. Vita si vyangu, ila nataka, yupo anayetupigania, yupo ambaye anapigana vita, yupo ambaye ni mwamba, ambaye hapa kwaya zinaimba hatikisiki. Bwana apewe sifa. Hababaishi, wala mtu yeyote hawezi kubabaisha hata kidogo. Ukatae, usikatae, ukubali, usimkubali, yeye yupo, hatikisiki. Ni mwamba ulio imara. Kwa hiyo hata tunapojifunza habari za imani, imani ni nini? Maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. Nataka mtu wa Mungu uelewe na ujifunze uwe na uhakika wa imani yetu. Kwa hiyo kuna watu wana imani na kuna watu wanasema tunamwamini huyu Mungu, lakini imani yao, mahali pengine Yakobo anasema imani pasipo matendo nafsini mwake imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo mtu wa Mungu atakiwa umwamini Mungu, alafu uwe na imani ya uhakika, alafu uwe na imani ya matendo. Kwa hiyo hapa tunaona, tunajifunza habari za imani, kumwamini Mungu, alafu kuwa na imani yenye uhakika, alafu imani yenye matendo. Ukiwa mtu ukafikia katika level hiyo, unamwamini Mungu na una imani ya uhakika na imani yako inakwenda na matendo, basi nataka kukwambia wewe si wa kawaida. Wewe ni mtu aliye imara katika imani, mtu ambaye amejengwa katika misingi, ule msingi usioyumba. Tunajifunza katika Biblia, kuna watu wawili walijenga nyumba zao. Mwingine alijenga kwenye mwamba na mwingine alijenga kwenye nini? Kwenye udongo, kwenye mchanga. Kwa hiyo hiyo ni imani. Yesu alikuwa anafundisha habari za imani. Unaweza ukawa na imani, lakini imani iliyojengwa kwenye nini? Kwenye mchanga. Na unaweza ukawa na imani iliyojengwa kwenye mwamba. Na ndio maana Kristo anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitaiweza kamwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo iko imani ambayo tunapaswa kujifunza kuwa na imani ya kweli, imani ya uhakika. Na imani chanzo chake ni nini? Maandiko yanasema chanzo cha imani ni kutokana Na kusikiliza au kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naposema Yesu Kristo, naomba uangalie somo letu. Ninakwenda tunajifunza juu ya imani ambayo siku hiyo wanafunzi wake wakina Petro, Yakobo, Yohana na wengine na wakina mama ambao walikuwepo, walikuwa wanatembea na Bwana Yesu. Historia hii inatueleza ya kwamba walikuwa wanatoka mahali fulani wanakwenda aidha Jerusalem au wanatoka Jerusalem wanarudi mahali pengine. Kwa hiyo ilikuwa ni safari hiyo. Mahali pengine Luka amejaribu kueleza ya kwamba walikuwa wanakwenda Jerusalem. Na katika Jerusalem wakati wanakwenda lilitokea tukio hilo. Na watu baada ya hapo wakaendelea na safari. Wamekwenda wamemaliza kule shughuli yao, sio walikuwa wamekwenda kwenye ibada au kwenye mkutano au walikuwa wamekwenda kuhubiri Injili, lakini walikuwa pamoja na Kristo, wamekwenda kushuhudia au kuifanya kazi ya Baba aliyemtuma Mwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakiwa katika hatua ile wanarudi, wanafika mahali pale, Petro akamwambia Bwana, angalia ule mti ulio ulaani umekauka, umekauka. Na ilikuwaje? Biblia inasema Yesu alikuwa na njaa, alitafuta kula matunda. Wapendwa, amen? Kula matunda ni muhimu sana. Najua kuna kipindi nilitaka kupofuka macho haya, haya macho haya hapa hapa mngeliona tunapapasa papasa namna hii, lakini mtu mmoja akaniambia kula matunda, kula karoti. Nikaanza kuzibebena hapo ofisini hapo, yaani nakula kama unavyoona nani panya anavyokula, na mimi nilikuwa nazichambua hivyo hivyo karoti pamoja na haya manini haya, nilikuwa nachukia hii nini, ndio nasema safisha nini figo matango. Wapendwa, nilikuwa nachukia mimi, nilikuwa sipendi tango, sigusi kabisa eh? Lakini kuna faida. Wewe usisome tu kwamba Yesu alikuwa anatafuta matunda kwenye ule mti alafu ikaishia hapo. Ujue kwamba matunda yana faida sana katika mwili wa nani? Wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Tengeneza mlo wako vizuri. Hata unapokuwa nyumbani, tengeneza mlo wako vizuri. Kula matunda na huku. Eh? Kuna watu wengine wakiwa ofisini, wao wanaagiza si vitu gani? Hawaagizi matunda. Lakini siku hizi mabinti na vijana, fanyeni biashara matunda. Watu naona wameanza kufanya nini? Kuamka. Lakini Wakristo bado wamelala. Mwambie jirani yako amka. Kula matunda. Sikwambii uamke usimame. Yani amka uwe uanze kuwa na tabia ya kula nini? Ya kula matunda. Amen. Yaani matunda tu yanaleta uponyaji tu. Nataka kukuambia nenda pale. Nilikwenda kumwangalia mchungaji wangu mmoja, rafiki yangu mmoja, yuko pale na kliniki Bugando. Kila siku, kila baada ya siku 3 anasafishwa nini? Figo. Wewe uone maisha hayo. Lakini leo tango la shilingi ngapi? La shilingi 200 tu. Unalichukua unaanza kubebena pale, ina faida, unaona wapendo, nilitaka kupofuka hapa kijinga kijinga tu. Lakini nilipochochea na kula hizo karoti na hayo, jamani, huyu mchungaji au sio baba? Huyu mzee nilikuwa na yaani hapa nilikuwa nakwenda mimi hapa kijanja kijanja nisomeeni. Lakini sasa hivi ninasoma mwenyewe. Bwana apewe sifa. Nasoma Biblia na kwenda. Ilianzia hapo nilipoanza kuona pale na jamani nisomeeni, nisomeeni, nilikuwa nakwenda vibaya. Lakini kula matango, kula karoti, kula papai. Eh? Kama choo imekuwa ngumu sana, kula papai itafanya kazi vizuri. Bwana apewe sifa. Hey, tunaangaliana hapa, kuna watu wanaugua, wanaumia hapa. Eh? Kula papai. Kisha kula papai, tumbo la pale linakuwa safi kabisa. Eh? Nini ile ya kutoka wapi kule? Eh? Haya Bukoba nini haya matunda haya makubwa haya kama ngumi. Parachichi. Amen? Kula parachichi. Haji kuna watu jamani, tunaangamia, tunateseka.
Unajua nilikuwa na dharau wakati mwingine wa Sabato wanazungumza, nilikuwa na au wamekosa la kuhubiri hao. Lakini Roho Mtakatifu ameniambia kula matunda. Bwana apewe sifa. Yaani kuna watu wengine hapa unakuta katoto kamenyeuka mpaka kamegeuka katoto mtapia mlo. Hata chungwa lenyewe. Unajua siku moja nilimketisha mama moja nikamwambia mama rudi, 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 rudi. Maana katoto kamepita pale kanaangalia tunda namna hii. Kanalia mama, nataka tunda. Yeye akakaezeka nini? Kofi huko. Pa, nyamaza mtoto. Nikajua huyu hana hata nini wanasema wa Kenya ndururu hana. Ya kununua nini? Ya kununua tu. Nikamwambia mama tafadhali sana, naomba unisikilize. Hebu rudi hapa mama. Akarudi. Aliporudi nikanunua matunda, nikampa mtoto akafurahia. Baba nashukuru sana. Nikajua kwamba huyu hana hela. Hana hela, lakini matunda ni ya muhimu sana. Vitamin C, vitamin A, vitamin B. Kwa hiyo Yesu alihitaji kula chakula kilichokuwa kina madini, kilichokuwa kina vitamin, kilichokuwa kinajenga mwili. Kwa hiyo Yesu alikwenda kutafuta matunda kwenye ule mti. Alipofika kwenye ule mti, akakuta ule mti hauna matunda. Hauna matunda. Unajua Yesu alikuwa anasoma maandiko. Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa na bustani yake, ana mti wake. Ule mti alikuwa wa matunda, kila anatarajia kila mwaka apate matunda, ale matunda. Lakini toka alipopanda, mwaka unapita hakuna matunda, mwaka unapita hakuna matunda. Hatimaye siku moja akamwambia bwana wa bustani, kata huu mti, kata huu mti, hauna faida hapa nyumbani kwangu. Unajua kuna watu wengine wameweka miti mingine haina faida. Hawana faida. Na hayo mnaweka maua hayo, kuna maua mengine sumu. Nimewahi kuyaelewa. Nakuta mtu amepamba maua kila mahali, kuna maua mengine sumu, usiku anatoa sumu. Na watu wamekufa, kuna watu wamepata madhara. Kuna maua mengine ukiyapanda kuzungushia shamba lako, shamba, tembo hawezi kunusa, akinusa tu na mara anaondoka tembo. Ni sumu. Kuna mengine ni sumu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka uelewe ya kwamba matunda, Yesu alitafuta matunda katika ule mti. Lakini alipofika, hata sisi kule au mama sio natulia masuruzi. Masuruzi kwetu kule, unajua masuruzi? Unajua seka? Wale wanaongea, lakini wengine hapa nikisema hapa wanaona kama Mfaransa vile. Nimetamka Kifaransa. Seka. Matunda mazuri tu. Mabungwe. Unajua mabungwe? Kuna matunda moja mazuri sana huwa yanalanda, yanakaa kwenye miti juu. Wanakulaga sana nyani na tumbili. Yaani yakiiva na kuwa njano. Nyani wanapenda kwenda kule. Ndio maana unaona hao jamaa hao nyani hao na tumbili. Miji yao iko safi kabisa. Tunakosa sisi vitabu. Kwa hiyo nataka kukuambia mpendwa, kula matunda. Yesu alipoingia kwenda kuangalia katika ule mti, akakuta mti hauna nini? Matunda. Hapa nazungumzia nguvu ya Mungu katika imani. Bwana apewe sifa. Maana kwenye matunda kuna nguvu ipo ambayo Mungu ameiweka. Usidharau. Tutakufa wapendwa. Kuleni hayo matunda. Na sisitiza kula matunda. Ndio muhimu sana. Wengine hapo wamesubiri mpaka kwenye harusi. Sasa wakisikia harusi ya nani? Ya jamaa, basi ndio wanasubiri hapo. Waje watengenezewe pale, mama nani hajawaletea hapo sijui nini ya matunda amewekea hapo. Jana nilikuwa kwenye harusi moja kali sana. Yaani kisusio au nini? Cha kwanza nilipoingia tu cha kwanza ni matunda. Yamepangwa mahali pale, yametengenezwa kwa namna mbalimbali. Tulikula yale matunda. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kula matunda ni muhimu sana. Yesu akala akatafuta matunda katika ule mti. Alipotafuta matunda akakuta hakuna tunda hata moja. Na alichokifanya akasema, toka sasa Wewe usizae matunda. Wakatembea wakaenda zao Yerusalemu. Waliporudi, Petro anamkumbusha, anawaambia wanafunzi wenzake na Yesu, tazama Bwana, ule mti ulioulaani umekufa. Nataka uangalie hapa nguvu ya imani au nguvu ya Mungu. Leo Mungu anazungumza kitu lakini watu hawaelewi. Unaweza ukaona madhara ya Adam na Hawa. Nilikuwa najiuliza hivi leo, isingelikuwa hawa watu, si tungelikuwa na mababu na mababu tunawaona. Si kifo labda kingelitokea wapi, hasijui. Tungelikuwa tumeshindiliana katika dunia hii. Mungu anajua yeye mwenyewe kwamba wangelikuwepo hawa, dunia ingelitosha tu. Bwana apewe sifa. Kwani kubanana hapa Mwanza hapa, kwani huko kwingine huko si kuna mapori hapo? Nimepita kutoka wapi? Dodoma mapori, kwenda Arusha mapori tu. Hatujaijaza Tanzania. Tungelikuwa tunakaliana kaliana mpaka tunawaona wazazi wetu, lakini tukakosa. Aliwaambia msiguse tunda la mti wa mti ule. Ilikuwa ni hivyo kwamba usiguse. Sio kwamba amekataa kabisa tusile matunda. Hapana, katika bustani yote kuleni matunda yote, lakini mti huu msiuguse. Mungu akatoa amri hiyo. Kwa hiyo toka mwanzo matunda ni ya muhimu sana. Yesu alipoona hakuna matunda akawaambia mti kauka. Sasa tunarudi katika imani. Yesu alikuwa anataka kutufundisha nini? Au maandiko haya yanatufundisha nini? Yesu akaendelea, maana walipomwambia angalia mti umefanya nini? Umekauka. Yesu akazungumza habari za imani ya kwamba mkiwa na imani, imani ndogo tu kama punje ya nini? Ya haradali, mtawaambia mkuyu huu ng'oka, nenda ziwani, utakwenda. Mtawaambia mlima huu ng'oka na mwende ukatupwe kule ziwani, utatoka, utahama. Yesu alikuwa anazungumza habari za imani ambayo inaweza kuondoa au kuharibu au kubadilisha, kugeuza kitu fulani na kuweka katika mahali, katika mazingira mengine. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ya kweli inaleta majibu. Imani ya kweli inabadilisha. Unaweza ukawa na mtu na mateso, unateseka, lakini kwa kutojua imani hii, kwa kutojua imani hii, imani ya kweli, unaweza ukakuta mtu anapotea. Lakini nikuulize, tunaye Yesu, tunaye Mwokozi aliyetuokoa, aliyetununua kwa thamani, si mwingine ni huyu Yesu. Anasema mtu akinywa damu yangu anao uzima, na ukila mwili wangu unao uzima. Mimi anajaribu kueleza kwamba mimi ni mkate, na mtu akinipokea akanikubali na akanichukua jinsi nilivyo na kuniweka ndani ya moyo ya maisha yake, ya kwamba huyu Yesu aliyebadilisha, aliyekausha, aliyeufanya huu mti kuulani na akasema nyamaza kimya wewe mti, na kufa hakutakuwepo tena mtu kuchuma matunda kutoka katika mti huu. Hilo neno lilipotimia au lilipotimizwa, ule mti ulinyauka na ukakauka. Nataka kukujenga baba au mama, huyu Yesu hajabadilika. Maandiko anasema ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Yeye yupo na yuko hai, imani yake iko pale pale, na mtu akiamini. Nilikuwa naona mwaka fulani, nilimwona mzee Flora alikuwa anahubiri pale Furahisha, akasema leo ni zoa zoa, leo ni fyeka fyeka. Akamtangaza Kristo katika mkutano ule. Nilishangaa kuona jinsi ambavyo watu walivyofunguliwa. Hapo nikajengwa ya kwamba Kristo mwana wa Mungu aliye hai hayupo kwa macho haya tukimwona kama akina Petro, lakini yupo kwa imani.
Ukiwa na imani kama anasema ya punje ya haradali tu ya kumwamini Yesu na Yesu ya kwamba yuko katika maisha yangu ninayoishi, ninayotembea, ninayokula, ninayolala, ninayofanya kazi, unaamini ya kwamba ndani katika maisha yangu ya kwamba Kristo Bwana na Mwokozi amejaa, yumo, sina shaka naye. Ukiwa na shaka, imani inapungua. Ukiwa na shaka, imani inakufa nafsini mwake. Lakini ukiondoa mashaka katika maisha yako, imani yako itasimama imara. Nataka nikuambie mpendwa, wewe hauko tofauti kama Petro. Ni mwanadamu kama Petro. Lakini siku moja Petro alitaka kupima imani yake ikoje katika Kristo. Siku moja walikuwa wanavuka baharini, wamefika mahali mambo yamekuwa ni mazito, tumbo unataka kupinduka kuanguka, watu wanalia, wakina Petro, Yohana, Yakobo na nani wanalia. Yesu alikuwa amekwenda mlimani kuomba. Yesu anarudi usiku wa manane, anatembea akikanyaga juu ya maji, anatembea juu ya maji pale katika bahari ya Galilaya au ziwa Galilaya. Yesu anatembea. Hali imekuwa ni ngumu kwa wanafunzi wake. Walipomwona tu Petro akapiga kelele akasema, Bwana, tunaangamia. Yesu akasema, tutachukuliana na nyinyi mpaka lini? Maana nyinyi mumekuwa pamoja na mimi, mumejifunza wakati ambapo nilipowaambia ule mti nyauka, kauka, ukakauka. Lakini leo mnapata shida, hamumwamini Mungu, mnaamini kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wa Kristo imani zao zimekufa, imani zao wameweka juu ya mwanadamu au juu ya mtu au juu ya mganga wa kienyeji. Na Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Ndio maana unakauka, ndio maana unakufa, ndio maana huna ushindi, ndio maana huna msimamo, ndio maana una imani ya kuyumba yumba katika Kristo Yesu. Upo unaishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu. Geuka mpendwa. Leo tunahitaji kujifunza, tuelewe, ili kusudi tujue kusimama katika imani. Haleluya. Petro akamwambia Bwana alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, imani ikamtuma, akamwambia Bwana, ikiwa kama ni wewe Yesu Kristo, niamuru nitembee juu ya maji. Petro akasikia sauti ya Yesu, kaambia usiwe na shaka, simama, njoo. Petro akaanza kwenye mtumbwi, akapeleka mguu, akashuka, akijaribu jaribu aone, je, hivi tunatumbukia au namna gani? Tunajua kwa kwenye maji ukiingiza mguu chwana unakwenda moja kwa moja. Petro akashusha, akakuta ni lami. Akachukua mguu wa pili akashusha, akakuta ni lami. Maji yametulia, maji hayana tena mambo mengine. Petro akaanza kutembea juu ya maji, mtu mwenye imani. Sasa angalia, tunajifunza nini? Biblia inasema alipoanza kuwa na mashaka, alipoanza kutazama. Unajua kuna mambo mengine watu wanatazama, wanachungulia, kumbe ni mambo ambayo yanawavunja imani zao, wanapungukiwa imani taratibu. Kuna mambo ambayo mpendwa, unahitaji kuwa na imani katika maombi. Simama katika maombi mpendwa, baba au mama, binti au kijana, hata kama mambo yako namna gani, kuna mawimbi ya namna gani yanapiga katika safari yako, yanapiga upande na upande, lakini nataka kukwambia ya kwamba kitakachokuponya ni imani, ni imani. Kuwa na uhakika na imani, kuwa na uhakika huyu Yesu uliyempokea, uliyemkubali, uliyemkiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ukijenga imani yako kwa Yesu Kristo na huna mashaka, maana neno la Mungu limetueleza hapa, usipokuwa na mashaka utawaambia mlima huu ng'oka na uende zake. Leo ni siku ya kuambia milima ya magonjwa iliyoko ndani yako, magonjwa sikutaki. Leo ni siku ya kuambia milima, milima mingine ni dhambi, dhambi iliyoko moyoni mwako leo kuikataa.
Sawa, yuko sawa. Hata kama unasikia nyonga zinauma, unasikia matumbo huko yanaunguruma, yanasema kwa lugha nyingine, waambie kwa jina nani? La Yesu, nyamaza kimya. Haleluya, haleluya. Yakatalie. Yako mambo ambayo yanahitaji kutamka, kukataa. Petro alipoona mashaka, hofu ilipomjaa, akaanza kuzama, akaanza kuzama, akaanza kuzama, maji akaanza kuingia kwenye kiuno, akaanza kupiga kelele. Leo katika mchana wa leo, hayupo mwingine wa kuweza kumkimbilia. Hata ukapata kodi ya nyumba, hakuna mwingine wa kuweza kumkimbilia. Hata ukapata kodi ya malipo ya masomo, hakuna mwingine unaweza kwenda kumkimbilia. Hata ukapata msaada wa maisha yako yakawa salama, yuko mmoja mwanaume anaitwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, yeye ndiye kimbilio. Hata kama unatasa, kimbilia kwa Yesu, yeye ndiye anatoa watoto. Hata kama mtu wa Mungu, duka lako haliendi vizuri, biashara haiendi vizuri, asubuhi ya leo, mchana wa leo, simama katika imani, mwambie, sema, tamka. Yesu alitamka, kwa kuwa mti huu na ulaani, hauna matunda, magonjwa hayakupi matunda, mateso hayakupi matunda. Leo ni kusimama katika imani. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, kanisa, tusimame tuambie huo mlima kwa jina la Yesu, hatukutaki, hatukutaki. Tunataka tufurahie wokovu, tunataka tushangilie juu ya wokovu. Maisha ya wokovu ni mazuri, maisha ya wokovu yana raha, maisha ya wokovu yana furaha iliyo nzuri. Lakini shetani anataka kuwakandamiza watu, anawatesa watu miaka miaka miaka. Leo simama, simama, leo simama, mwambie shetani, sitaki ucheze mbele yangu. Au mtu mmoja sasa, mchungaji, mimi namna gani? Mbona miaka imekwenda siolewi? Unaolewa kwa jina la Yesu, unaolewa. Labda hutaki tu, lakini leo ukimwambia Yesu unaolewa, unaolewa. Yesu unaoa. Kwa jina la Yesu unafanya nini? Unaoa. Kama utakwenda kwa heshima, kwa imani, ukamwamini Kristo ya kwamba ni Bwana, ukajenga imani yako kwa Kristo, hakuna jambo lililo gumu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nataka kuambia mambo yote ni sawa katika Kristo Yesu amwaminie. Kwa hiyo nataka kukwambia mpendwa, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akitoka, kwa hiyo alipokuwa akitoka nafikiri kwa ni Yerusalemu, akaona mtini mmoja kando ya njia walikuwa wanapita, akauendea asione kitu juu yale ya ile ya bali aliona majani tu. Akawambia yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Bwana apewe sifa. Leo mwambie shetani, sitaki maumivu yako, sitaki mateso ni yako, sitaki dhiki, umasikini ni wako, niache mimi mpaka milele. Bwana apewe sifa. Milele. Hayo ni kazi ya shetani, ni matunda ya shetani, matokeo ya shetani kwako wewe. Mungu anataka asimame na wewe, ufaidike, ule, ubarikiwe, uvae vizuri, uishi vizuri, watoto wako wasome vizuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na gari, uwe na usafiri wako mzuri. Mungu leo ukisimama, mtu wa Mungu, katika imani ya kweli, ukiamini maneno haya, Ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wenzetu. Mstari wa 20 kamili anasema wanafunzi walipoona walistaajabia wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, amini amini nawaambia. Ndio, amini amini nawaambia, mkiwa na imani, mkiwa na imani, msipokuwa na nini? Na shaka, mtafanya si hayo si hilo la mtini tu, kuna mengine nayo utakwenda kuyafanya. Leo anza na hilo moja. Kama ni mateso ya magonjwa au masikini au kuna kitu kinakusumbua, anza nacho leo. Anza nacho katika ibada hii, ukikataa. Alafu baada ya hapo utafurahi mwenyewe, utasikia kufunguliwa kwa ajabu, na kisha kufunguliwa, mambo mengine yanayokuja ni mteremko tu. Hakuna tena jambo lililo gumu la kumshinda Mungu wetu. Tusimame. Tuna dakika 5, tunakwenda kuingia katika maombi kumwomba Mungu. Utamke kitu. Yesu ametupa mamlaka, ametupa nguvu. Si hayo tu. Yaani na maana yake ni kwamba leo kuna jambo ambalo unatakiwa ulikatae. Wewe unajua ni lipi ambalo linakusibu, ni lipi ambalo linakusumbua kwenye afya yako, katika ulimwengu wa roho, katika mazingira ya biashara zako, kazi zako, mazingira ya familia yako, ndoa yako, kuna jambo gani lililogumu? Lakini nataka kukwambia kwa imani leo ukatamka kwamba shetani, nimekwisha kugundua katika jambo hili na silitaki nyumbani mwangu, silitaki kwenye biashara zangu, sitaki katika maisha yangu, katika safari yangu ya kwenda mbinguni. Nimeona unanizuia katika hatua hii. Leo ukikataa, ndio mwanzo. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Na imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo siyoonekana, yako kwa mbali kabisa, lakini imani inayavuta na kuyaleta, unayaona na kuwa na uhakika na mambo hayo. Kwa hiyo muombe Mungu akupe imani, imani, imani ya au nguvu ya Mungu ikae ndani mwako. Na haribu wakati huu, kama kuna mambo ambayo yanatakiwa kuharibu, basi bomoa na upate kuweza.